Uwanja wa Julius Kambarage Nyerere uko bize, wababe wa Tanzania wako bize. Alfajiri ya leo Yanga alisafiri kutoka Tanzania kuelekea Ghana kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Medeama, lakini mchana wa leo mnyama Simba anaondoka hapa Tanzania kuelekea Morocco kwenye jiji la Marrakesh ambako anaenda kucheza mchezo wake wa hatua ya makundi dhidi ya WYDAD Casablanca. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tunaripoti kutoka uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere ambapo tumekuja kumsindikiza mnyama Simba ambaye anaondoka hapa mchana wa leo kuelekea Morocco kuichanga karata yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya
Kuna pressure yoyote kwa sababu mna alama 2 tu kwenye kundi na mko nafasi ya 3?
Si hatuna pressure yoyote. Yeah, hatuna pressure yoyote.
Lolote kwa mashabiki?
Na waendelee kutupa support, watuombee, inshallah tutapata matokeo.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Pengine huko kambini mnazungumza nini?
Mimi natosha dada, natosha, natosha.
Kidogo.
Mimi natosha, nisema ni nyonge moja tu, nimeshamaliza.
Neno moja.
Aongea na huyu hapa. Mimi nishamaliza. Wewe sisha kunyongea bana, nishamaliza.
Saidi Kanouté Putin huyu hapa ambaye anaondoka kuelekea. Ni Saidi Kanouté huyu ambaye ni sehemu ya kikosi cha Simba wanaondoka hapa kuelekea huko Morocco kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya WYDAD Casablanca. Kanouté.
Tu fais vite, on y va.
Kanouté. Just a little word from you. Fabrice Ngoma ambaye yuko naye akiwa anaondoka kuelekea huko Morocco kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha WYDAD Casablanca. Kibu Denis ambaye naye akiwa anaondoka hapa kuelekea kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi, wakiwa wanaondoka kuelekea huko Morocco.
Wewe sisha kunyongea bana, nishamaliza.
Saidi Kanouté Putin huyu hapa ambaye anaondoka kuelekea. Ni Saidi Kanouté huyu ambaye ni sehemu ya kikosi cha Simba wanaondoka hapa kuelekea huko Morocco kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya WYDAD Casablanca. Kanouté.
Tu fais vite, on y va.
Kanouté. Just a little word from you. Hawa ni sehemu ya kikosi cha Simba ambacho wanaondoka hapa kuelekea huko kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya WYDAD Casablanca. Jean Otto Sibereke ambaye Bereke, mambo vipi? Salama. Ya, akiwa ni sehemu ya kikosi ambao wanaondoka hapa kuelekea huko Morocco. Naam. Ni kocha wa Simba Adel Benchikha ambaye yuko hapa. Moses, mambo vipi? Poa poa kaka. Salama. Neno lako kidogo kaka.
Luis,
I think we are ready and we go for fight to win the game.
okay.
That's it.
Game because you played 2 games and you success at 2 points. How hard 2 point is good?
Yeah, it's hard, but we are trying to do our best to get in the good point, and it's a chance to we have another chance to win the game and to qualify. That is our objective.
Anyway, to Simba fans.
Casablanca na kupeleka kwenye jiji la Marrakesh ambako WYDAD Casablanca atamkaribisha mnyama Simba pale siku ya Jumamosi ya tarehe Simba. Mnyama atakuwa na kibarua kizito kweli kweli kupambana na WYDAD Casablanca ambaye hajawa na nyakati nzuri msimu huu. Ikumbukwe tu kwenye mechi mbili za kwanza za ligi ya mabingwa mnyama Simba amepata sare mbili, lakini WYDAD Casablanca yeye ameweza kupigwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza ambao waliupoteza kwa goli 1-0 mbele ya kikosi cha Jwaneng Galaxy, lakini mchezo wa pili akapoteza dhidi ya ASEC Mimosa sio. Huyu ni coach Abel Benchika ambaye ni anawaongoza wanyama kuelekea kule Wydad Casablanca ambapo watakuwa na mchezo wao mkubwa na mgumu kule. Ukumbuke tu kwa hivi karibuni Simba inakuwa ni mara ya pili kwenda pale Morocco kwa ajili ya mchezo huo. Ikumbuke msimu uliopita alikwenda pia na akaambulia kufungwa goli 1-0 mchezo wa robo finali mnyama Simba ambapo alitolewa kwa mikwaju ya penalti. Mike Gadena golikipa, kocha wa magolikipa wa kikosi cha Simba ambaye naye anaondoka hapa, au sio?
Wewe nishakunyongea bana, nishamaliza.
Saidi Kanouté Putin huyu hapa ambaye anaondoka kuelekea ni Saidi Kanouté huyu ambaye ni sehemu ya kikosi cha Simba, wanaondoka hapa kuelekea huko Morocco kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca. Kanouté.
Tu fais vite, on y va.
Kanouté. Just a little word from you.
Kuna pressure yoyote kwa sababu mna alama 2 tu kwenye kundi na mko nafasi ya 3?
Ah, si hatuna pressure yoyote. Yeah, hatuna pressure yoyote.
Lolote kwa mashabiki?
Na waendelee kutupa support, watuombee, inshallah tutapata matokeo.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Pengine huko kambini mnazungumza nini?
Ah, mimi natosha dada, natosha, natosha.
Levi kidogo kidogo.
Mimi natosha, nisema ni nyonge moja tu imesha.
Eti Almasi. Almasi. Unasema bwana Simba wamejitahidi
Wachezaji.
kuliko ile tikitaka za
Sinasikia Ahmed anakuja.
KB. Oya Mike mchukueni, mkishaona tunapumzika hivi mnachukua mic. Ondoke. Che Fondoh Malone, your journey to Morocco to face Wydad Casablanca, your preparation.
Well, we are well prepared because we know the opponents we are going to face. A good side too in Africa. So we have been prepared because we know them, we know their capacity, and we know our capacity too. Victory hasn't been on our way for a while now, but it doesn't mean we cannot win. We are going there to win, and that is what we are going to come back with, victory from Morocco.
Wydad Casablanca lost their two first games in the group. Do you think it's going to be easy or difficult?
It won't be easy because they also are looking for points. They are the last of the group with 0 points. We are second to last with 2 points. So it won't be an easy game because a loss between us, Wydad and Simba, the person who loses, that will be all for him because there will be no time to catch up.
Last season, Simba going to Morocco, they lost 1-0 against Wydad Casablanca. What's your comment ahead of the next game?
Well, last season was last season. This season is this season. And nobody believed they could lose 2 games. They lost 1 at home and 1 away. So we can also win in Morocco. So we lost last year doesn't mean we are going to lose again this year. Because we are leaving Tanzania to Morocco to come back with victory, not even a draw.
Che Malone, Simba fans, they need happiness to make sure that the